Niache nisome. Jitu la miaka 40 anasema hajaona mtoto mzuri kama wewe tangu kazaliwa. Kweli? Serengeti oye! Hiyo iko wazi. Ukifanya mapenzi na mtoto wa shule under 18, maana yake umemfanya nini? Umembaka. Tutakushughulikia OCD. Peleka mahakamani, ni miaka 30 na hiyo inajulikana. Wala hakuna sababu ya kumung'unya maneno. Lakini hilo ni moja. Lakini la pili, sasa hivi dunia imebadilika, kuna mambo mengi. Inawezekana usipate mimba ukapata kile kitu cha pili, si ndio? Akakuachia maradhi. Ndio maana mimi nasema wewe, mtu ana miaka 40 anakuambia hajaona mtoto mzuri kama wewe tangu kazaliwa. Huyo hivyo ni kweli? Kwa hiyo mimi nasema sheria inafuata mkondo wake, na Mheshimiwa Rais ameshasema, na hakuna mwingine. Akishasema rais, hakuna mtu mwingine. Rais wa nchi tumemchagua, ndio amemaliza. Wewe ukipata ujauzito kaka, utakwenda kukaa na baba yako huko, utakwenda kukaa na nini na mashule ndio bye bye. Kwa hiyo sisi na mimi ninachosisitiza hawa wakatae. Hivi kwani ni lazima? Kama wanataka waende kwa Wanyancha huko, waende wapi? Wako huko. Sio nyie, sawa? Kwa hiyo sheria iko wazi. Sheria iko wazi. Na mimi nasema, nyani waandishi wa habari, hata ulete gunia la pesa kwangu, umemtia mtoto mimba na umethibitika, aisee, ni lazima tukushughulikie.